Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdillahi wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Mola subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karibu tena mpenzi mtazamaji katika kipindi chetu cha Ni Kina Nani Waliofaulu, tukiwa tuko katika kutaja sababu za kukupelekea wewe kufaulu mbele ya Allahu subhanahu wa ta'ala. Tukisoma katika Suratu Shuara, Mola anatuambia siku ya Kiyama, baada ya kuwa watu wamekusanyana, watu wanasubiri kulipwa kwa sababu ni siku nzito, anasema yauma la yanfa'u malun wala banun. Kwanza elewa, siku ya Kiyama ni siku ambayo kwamba hatokiwa na watoto wengi, hatoka na mali mingi. Shekhe, yauma la yanfa'u malun wala banun ni siku ambayo kwamba watoto hawatokusaidia wala mali yako haitokusaidia. Angalia, Walid ibn Mughira alikuwa na watoto, lakini pamoja na watoto lakini hatawahi kusaidika. Ukimwangalia alikuwa na mali, ankana dha mali wa banin, alikuwa na mali lakini ukiangalia mali pia haitomsaidia. Allah subhanahu wa ta'ala akamzungumzia Abu Lahab katika sura kamili, tabbat yada abi lahabi wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba sayasla naran dhata lahab wa mraatuhu hammalata alhatab fi jidiha hablum min masad. Huyu bwana Mola anasema haitomfaa mali yake na vile vyote alivyovichuma kwa mkono wake. Kwa hivyo elewa, kuna siku utasimama mbele ya Allah, pamoja kuwa ulikuwa una cheo gani duniani, lakini utakuwa huna lolote, kwa sababu tushaambiwa ni na Allah subhanahu wa ta'ala, yauma la yanfa'u malun wala banun. Haya, tutafaidishwa na kitu gani sisi kufaulu mbele ya Allah? Ni kipi ambacho kwamba kitatusaidia? Mola anamaliza hii aya anasema illa man atallaha biqalbin salim, atakayefaulu na kusalimika na kuwa mbali na ghadhabu za Allah na kupata radhi za Allah na kuwa katika watu watakaoingia peponi. Illa man atallaha biqalbin salim, illa yule aliyokuja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na moyo uliosalimika. Ni upi moyo uliosalimika? Ni katika sababu za kupelekea wewe kusalimika mbele ya Allah, ni katika sababu za kupelekea wewe kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yoyote anayekuwa na qalbun salim, anayekuwa na moyo uliosalimika, huyu amefaulu mbele ya Allah. Ukisikia kitu salim, bimaana kimesalimika na illa, kwa sababu ukisoma somo na sarfa kuna afaalun ambayo kwamba ni sahihin akhar na kuna afaalun mu'tallil akhar. Hizi ni afaal ambazo kwamba hazina herufi za illa mwisho wake, na hizi ni harufu ambazo kwamba zenye illa mwisho wake, maana hazijasalimika. Ukiona kila fi'li yenye alif na wau na ye mwisho wake, hizi ni fi'li ambazo kwamba ni mu'tal, hazijasalimika mwisho wake. Lakini ukiona fi'li ambayo kwamba haina hizi harufu tatu, basi zimesalimika. Sasa kuna mtu ambaye kwamba qalbuhu salim min al-amradhi al-qulub, ni moyo wake umesalimika kutokamana na maradhi ya moyo, kwa sababu moyo hugonjeka na moyo hutibiwa, na moyo husalimika na moyo unakuwa na illa. Sasa mtu ambaye kwamba atakuwa na qalbun salim, mtu huyu amesalimika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, atakuwa amefaulu. Ni moyo gani? Ni moyo upi uliosalimika? Ni moyo ambao kwamba hauna kibri, ni moyo ambao kwamba hauna dharau, ni moyo ambao kwamba hauna hasad, ni moyo ambao kwamba hauna chuki, ni moyo ambao kwamba hauna vitimbi. Utapata haya ni maradhi ambayo kwamba ni makubwa. Lau haya maradhi yatakosekaniwa katika moyo wako, huu moyo tunaoita ni qalbun salim, ni moyo uliosalimika. Na ukisalimika, ukiswali swala utakuwa na khushu', ukiswali swala utakuwa na khudhu', ukiswali swala mawazo yako, dhihni nini zote zitakuwa zimeelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu moyo wako ni salim. Kwa hivyo ukitaka kufaulu, pigana na moyo wako, qalbun. Na umeitwa qalbu kwa sababu unabadilika badilika, na imekuja katika dua ambayo kwamba tunafundishwa tuisome, ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala taatik, wewe mwenye kubadilisha badilisha mioyo, thibitisha mioyo yetu katika taa. Kwa sababu leo kuna mtu labda utamuona leo yuaswali, baada ya miaka miwili akaacha kuswali. Utamuona mtu mathalan yuafanya khairi fulani, baada ya muda fulani akabadilika akawa hatoi tena. Sasa ukiwa uko katika taa, jilazimishe kuomba dua ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kuthibitisha moyo wako katika sehemu moja ya taa, ili uwe ni moyo uliosalimika. Na moyo ukisalimika, basi tutakuona kwa vitendo vyako. Ndio pale kuna baadhi ya watu ukifa wanakuambia mtu fulani wallahi alikuwa peponi, mtu fulani Mola amemridhia. Kwa sababu gani? Kilichoko kwenye moyo ndo amekidhihirisha. Kilichoko kwenye moyo ndo amekidhihirisha. Na haiwezekani eti mtu yatenda matendo na moyo wake ati ni kitu kingine. La, yale tunayoyatenda ndo yaliyoko kwenye mioyo yetu. Ni sawa uchukue kikombe cha chai ya rangi, ukachukua kijiko ndani yake ukichota, utachota rangi chai ya rangi. Huwezi kuniambia kikombe kina chai rangi alafu kita kijiko ukitoa utatoa chai ya maziwa, haiwezekani. Sasa yale ambayo kwamba tunayoyatenda ndio yanadhihiri katika vitendo vyetu. Sasa mtu akitaka kufaulu apigane ausafishe moyo. Ndio Mtume alayhi salatu wassalam akasema, ala inna fil jasadi la mudgha, jamani, katika mili yenu kuna kipande cha nyama la mudgha, kikitengea, fa idha salahat, kikitengea, salahat jasad kullu, mwili wote umetengea. Wa idha fasadat, na kinapoharibika, fasadat jasad kullu, umeharibika mwili wote. Utasikia mtu, yule bwana ana dharau, yule bwana ana kiburi, yule bwana ana chuki, yule bwana ana hasira, kwa sababu yani yale maradhi yamekithiri katika moyo wake mpaka sasa anayadhihirisha, anayatoa. Kwa hivyo ukitaka kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, nashakwambia yauma la yanfa'un malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Ukitaka kusalimika mbele ya Allah ni ufike mbele yako ukiwa moyo wako umesalimika na mambo haya ambayo kwamba tumeyataja kuwa mbali nayo. Nimalize na kisa kimoja. Sayyiduna Luqman al-Hakim, siku moja bwanake ama bosi wake alimtuma aende akachinje mbuzi, alafu amletee nyama ambayo kwamba ni nzuri katika mbuzi. Kaenda akachinja, akatoa ulimi na moyo. Jana tulieleza masala ya ulimi katika kusema ukweli. Akamletea ulimi na moyo. Kisha akamwambia akachinja tena uniletee nyama mbaya katika mbuzi. Akamletea tena ulimi na moyo. Bimaana huu moyo wako waweza ukautengeneza na Allah akauridhia, na huu uweza ukawa mbaya na ukakasirikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tuombeane ndugu zangu, tumo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuombe dua Mola athibitishe mioyo yetu katika taa, na baada ya Ramadhani twende hivyo hivyo, ili mioyo yetu itakapofika mbele ya Allah iwe ni qulubun salim, iwe ni mioyo iliyosalimika na maradhi, iliyosalimika na mabalaya, iliyosalimika na shirki, iliyosalimika na kila kitu ambacho kwamba Mola subhanahu wa ta'ala hapendi, na iwe ni mioyo ambayo kwamba itakuwa yenye kufarajika nayo ikifika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wabillahi tawfik, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.